Umeshafika miaka 35, mbaya zaidi 40 plus, bado upo kwenu, eh? Bado unategemea wazazi, eh? Unawabana wazazi nyumbani, wanashindwa kupumua na kumalizia uzee wao kwa furaha. Wewe unakaa pale unaendelea kuwabana tu. Imagine, badala ya utoke uanze kufikiria jinsi gani ya kuanza maisha, wewe unazidi kufikiria jinsi gani ya kurithi mali, eh? Unawawazia hadi wazee wataondoka lini ili wewe urithi mali, eh? Fikiria mwenyewe, are you using a common sense, eh? Badala ya ufikirie unasebenza vipi au unafanya kazi vipi kwa nguvu ili upate hela uanze kujenga mali wherever comes pembeni huko, sijui nini, urithi potelea mbali, lakini vya kwako wewe tayari hauwazi hivyo. Wewe unakaa unaanza kuwaza kwamba lini wazee wataondoka nirithi hata hivi vyumba kadhaa vilivyobakia ambavyo wanachukua wao kodi, kwa sababu tayari hapo ulipo tayari ushaanza kuwabana kodi ya nyumba. Nyumba hujajenga wewe, lakini na wewe mwenyewe bado unataka uchukue kodi, kwamba kile pale cha Juma, kile cha Salumu, kile pale cha kwangu, kile pale cha kwangu, kile pale cha nani, kile pale cha baba, kile pale cha mama. Unataka na wao waondoke, uchukue kodi wewe tena, Move out of comfort zone. Yale maisha yale ya kujua hapa nitapata, nitakula, nitafanya nini, unajibweteka. Toka, nenda. It is not your time anymore. So muda wako tena, ondoka, kaanze maisha mengine mbele, na Mungu atakubariki. Move out of comfort zone, kataabike bila kujitosa, bila kutaabika, bila mapinduzi, huwezi kufanikiwa. Ivan the Don, endelea kusikiliza video zangu, kuangalia video zangu, zina mafunzo mengi sana. Subscribe, share na wengine waendelee kujifunza. Ondoka hapo nyumbani, muda wako umeisha.